Nani amekuja naye? Mzee, ndio umekuja? Njoo hapa. Ni tatizo. Eh?
Mapepo.
Mapepo.
Ndio.
Si unaona anaanza kuondoka.
Mapepo.
Umejuaje ni mapepo?
Siku nyingi
Ni siku nyingi.
tangu tarehe 9 mwezi wa kwanza.
Tangu tarehe 9 mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Alishakuja hapa mara moja.
Eh?
Alishakuja hapa kufanyiwa maombi.
Acha kuja nikafanya maombi.
Alifanyiwa maombi mara moja hapa, alikuja yule binti, ndiye alikuja yule Catherine wa Dodoma, mdogo wake.
Ndo. Ehe.
Huyu ni baba yao na yule kaka yao. Na kuna mwingine na wao pia hao.
Ah. Na wapi?
Hao mabibi, huyu binti na huyu mdogo wote.
Ao. Ah.
Yaani wote wana mapepo.
Mzee, tengeneza nyumba yako. Ndio umenikumbusha. Vingine siwezi kuongea hapa, lakini tengeneza nyumba yako kwa sababu kuna mke wako yuko wapi?
Amebaki nyumbani. Amebaki kwenye familia.
Kwenye familia. Anaitwa nani jina lake?
Esther Elisha.
Esther. Eh? Mnataka kufanya nini? Kumchukua. Mwende naye wapi? Makao yenu. Wapi? Tulia. Wapi? Kuzimu. Mmetaka kumchukua tarehe ngapi? Mmetaka kumchukua tarehe ngapi? Toa sauti. Leo. Ah, leo. Sasa leo wamekuja kwenye madhabahu ya uzima na amani. Angalia, yameshaondoka. Angalia. Yameondoka hata kabla. Mzee, unajua hapa sasa nikwambie. Huyu mtoto wako wanataka wamfanikishe kazi za kichawi. Sasa kwa sababu amegoma, wanataka kumuua ili wafanye naye kazi vizuri kule kuzimu, awe mzimu wa kutesa familia. Sawa eh?
Ndio.
Lakini haya yote ni mambo ya ushirikina. Watu wakiambiwa waache ushirikina hawataki. Ushirikina ni madawa ya waganga, ndio maana ya ushirikina. Sasa mtoto umkomboe kabla ya mwaka kuisha huyo. Ili ili uokoe roho yake, nafsi yake, mwili wake.
Ndio.
Hivi unajua ulishamsafirisha.
Amina.
Eh?
Naomba nisaidie kwa hilo.
Umekuja na watoto wangapi?
Hapa ninao watoto wangu wa
Wote waje hapa.
na mjukuu mmoja.
Waje hapa.
Mjukuu anabadilika, anakuwa paka. Anakuwa kwa
Yuko wapi? Anayekuwa paka. Mpandishe kwa anayekuwa paka, leo awe paka hapa hapa. Njoo mzee, njoo, njoo, njoo mzee mwenyewe. Wewe ni mzee mtu mzima, unapoongea vitu lazima tuviamini.
huyu mwanangu waligongana na kwenye pikipiki moja, alifia pale pale, huyu baki.
Eh? Eh. Eh.
Nikaenda Sengerema, nikapewa rufaa kwenda Bugando.
Eh. Eh.
Bugando nikalaza siku moja, nikaagwa wakubeba,
Mm.
nikampeleka nyumbani, nikaanza kutibiwa pale nyumbani kutoka daktari mmoja kwa ananitibu pale kutoka Bugando kutibia nyumbani.
Mm. Mm.
Paka nimemponyesha, lakini hayuko vizuri mpaka sasa hivi.
Yeah. Huyu hayuko vizuri.
Hayuko. Sio
Nimemwona hayuko vizuri, hata akili yake na yenyewe wameichukua. Kwa hiyo amegeuka kuwa paka mara ngapi?
Zaidi ya mara 4 mara 5.
Zaidi ya mara 4.
Zaidi ya mara 4 mara 5.
Hebu shuhudia vile ambavyo aligeuka kuwa paka.
Mkiwa tu mnakula au umekaa tu mnaangalia TV pale nyumbani kwenye makochi pale, mnashtukia tu kuja kumwangalia hivi ameshabadilika.
Anakuwa paka.
Anakuwa labda paka au mbwa kwenye sura ya kwenye uso wake kabisa kabisa.
Au mbwa. Kabisa hivi.
Ukimsemesha jina lake ni mimi naitwa Elisha. Elisha, Elisha. Ni anabadilika tena anakuwa mtu. Unamwambia nini? Anasema unafanyaje? Ananyamaza tu, anazubaa.
Jamani,
Umri wa miaka 11.
miaka 11 hapo.
11.
Alifanikiwa kusoma.
Ana akili sana lakini amekuwa wa mwisho. Alikuwa zamani wa kwanza, wa pili, mwisho mwisho namba 5 mwisho. Lakini mwaka huu amekuwa wa mwisho kabisa.
Akuwa wa mwisho.
Ndio.
Yule nimeshamfungua, mpe tu kiti akakae kule tayari. Elisha.
Ndio.
Elisha njoo. Njoo. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Roho ya uchawi ya paka, mbwa, toka sasa hivi. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Kila nafsi inayotumika kwa kumbadilisha na kuwa mnyama, leo hii ninambadilisha awe na agano la Yesu. Nambadilisha, naingiza damu ya Yesu ndani yake. The name of Jesus. Kaa hapo chini tayari. Kaa chini, chini kabisa. Kaa chini. Nyosha miguu. Nyosha miguu. Haya. Njoo hapa. Vua hizo. Uachie nyota yake. Panda huko. Vua hizo nani zao. Panda huko. Wewe unakunyonya damu. Kazi kweli kweli. Nyosha na juu. Hivi Mwanza watu wanataka kufunguliwa Mwanza?
Ndiyo baba, wasaidie, wasaidie.
Wangapi Mwanza wanataka kufunguliwa?
Tuko hapa, tuko wengi, tuko wengi.
Mimi naambia wanamnyonya damu, sasa wapi? Wapi? Amen, tayari. Oh. Unaitwa nani?